Kidogo kwa mpangilio wageni waalikwa. Tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Makofi, makofi sana. Cheza kidogo. Asante sana Brass Band. Basi naomba tuketi. Wakati wa wageni wetu wamefika tayari, sherehe yetu inaanza rasmi sasa. Tuliokuwa tuwasubiria wameshafika mahali hapa. Basi kabla hatujaendelea na ratiba, wakati wa wageni wetu wanaendelea kuongea mawili matatu, tuombe basi bendi kwa dakika 3, endeleeni kutumbuiza wakati nao wakiendelea kubadilishana mawazo na kupata maji kwa dakika chache. Baada hapo tutarejea katika ratiba. Karibuni.
Ndugu mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji Profesa Wineaster Anderson, mkuu wa chuo aliyemaliza muda wake Profesa Emmanuel Mjema, mkuu wa chuo aliyopo Profesa Tandi Lwoga, mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji wa TEMDO, mameneja PFA na ERC, wakuu wa idara, wanataaluma, wafanyakazi wenzangu, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeungana hii siku ya leo hapa kwa ajili ya vitu vikuu viwili. La kwanza ni siku ya Meimosi, ni siku ya wafanyakazi. Kwa hiyo tunaungana na wafanyakazi wenzetu pande zote za dunia kusherehekea hii siku ya wafanyakazi. Lakini la pili, tuliona kwamba tuiunganishe na siku ya kumwaga kwa level ya campus, kumwaga mkuu wa chuo aliyemaliza muda wake Profesa Emmanuel Mjema. Kwa wale nafikiri tulishirikishana toka kwenye hatua za awali toka mwaka jana, itakiwa hii shughuli ifanyike mwaka jana, lakini haikuweza kufanyika rasmi kama ambavyo tunaifanya leo. Kwa mwaka huu ulivyoanza, tukasema kwamba tuiunganishe pamoja na siku ya Meimosi na tumwalike Profesa Emmanuel Mjema aje aungane na sisi. Kwa hiyo siku ya leo tutakuwa na siku ya kupongeza mfanyakazi bora, na hii ni kutokana na sera ya Chuo cha Elimu ya Biashara, kunakuwa na utaratibu wa kumpata mfanyakazi bora kila inapofika Meimosi. Lakini baada ya hapo pia kutakuwa na shughuli ya kumwaga Profesa Emmanuel Mjema. Tuliona kwamba tufanye hivi kwa sababu kiukweli wote tunatambua alichokifanyia CBE na alichokifanyia campus ya Dodoma. Nikitaja machache, wote tunajua kwamba Dodoma imekuwa ikiendesha shughuli za kitaaluma, kongamano za kitaaluma na baadaye mikutano ya kitaaluma kwa miaka toka 2016. Hiyo ni heshima kubwa kwa campus ya Dodoma ambao Profesa Emmanuel Mjema alianzisha na Profesa Tandi Lwoga tunaamini kwamba ataiendeleza. Kwa hiyo wana Dodoma, naomba tumpigie Profesa Emmanuel Mjema.
Hicho kitendo kimesaidia kuipaisha Dodoma chuo kwa ujumla, lakini kuifanya campus ya Dodoma pia iweze kujulikana. Tunakumbuka tumekuwa tukipokea watu mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali ambao wengine wanakuja kuwasilisha machapisho yao, tafiti zao, matokeo ya tafiti, lakini wengine pia wanakuja kama wageni, viongozi mbalimbali wa serikali wanakuja kama wageni waalikwa, na hata kutoka taasisi tofauti tofauti za hapa Dodoma. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kimesaidia sana kuikuza kampasi yetu ya Dodoma. Lakini lingine pia kuongezeka kwa programs. Tumekuwa na programs nyingi sana ambazo zinaenda mpaka level 9 kwa maana ya masters program. Mwanzoni hizi program hazikuwepo, lakini zimeongezeka, zimekuwa zikiongezeka kwa kipindi chote cha miaka 10 ambacho Profesa Mjema amekuwa ni mkuu wa chuo. Na kwa nini haya yametokea? Yametokea kwa sababu ya staff profile ya walimu wa CBE campus ya Dodoma nayo imekuwa ikibadilika kwa kasi ya ajabu. Nakumbuka mimi niliporudi kutoka shule nilikuwa ni PhD holder wa kwanza, na baada ya miaka michache wakaja wawili, Dr. Maziku, Dr. Mashenene, wakaanza kumiminika. Kwa hiyo kuongezeka kwa program na sasa za master zinatokana na staff profile pia ilivyobadilika katika kampasi yetu. Lakini machapisho pamoja na ushauri wa kitaalamu kwa maana consultancy, haya pia yamekuwa yakiongezeka, na hii imetokana na jitihada ya Profesa Mjema ya kutujengea uwezo. Kila alipokuwa akipata nafasi kipindi cha long vacation, alikuwa akispendi karibia wiki nzima na akizunguka kwenye kampasi zote ikiwepo na hii ya Dodoma. Tunaamini kwamba kutokana na hilo imesaidia pia kuongezeka kwa machapisho, lakini kuongezeka kwa kazi zinazohusiana na ushauri wa kitaalamu. Wote tunajua kwamba mwanzoni hatukuwa wazuri sana kwenye kutoa machapisho na kufanya tafiti, lakini alipoingia Profesa Mjema na kuanza kutujengea uwezo na kuanza kutia moyo wale waliokuwa wakionyesha nia ya kushiriki kwenye machapisho kwa kuwaruhusu kwenda kwenye conference, hiyo yote ilileta hamasa, na mpaka leo kuna honoraria kwa wale wanaochapisha kwenye zile reputable journal. Kwa hiyo tumpigie tena Profesa Mjema makofi kwa hilo. Kwa chuo cha elimu, hizo ndo kazi za msingi na kazi kubwa. Kwa hiyo unapo excel kwenye hayo maeneo, hiyo ni achievement kubwa sana. Lakini tumekuwa tukipokea pia watumishi mbalimbali wanaohamia, lakini pia jitihada zake za kutafuta nafasi serikalini, na tumekuwa tukipata nafasi na kuwapata wataalamu ambao wametuwezesha tena kuongeza hizo program kama nilivyosema awali. Kwa hizo zote ni jitihada za Profesa Mjema. Nakumbuka kila alikuwa akija Dodoma hawezi kurudi Dar es Salaam bila kwenda utumishi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Profesa kwa hilo. Lakini vile vile swala la miundombinu pia wote ni mashahidi. Uboreshaji wa miundombinu ya kufundishia na ya kusomea, hizi zote pia tunashukuru sisi kama campus ya Dodoma. Lakini kupitishwa kwa sera mbalimbali, wale ambao walikuwepo CBE hapa miaka 10 na kurudi nyuma, hatukuwa na sera zinazoeleweka. Kwa hiyo ile ilikuwa inapelekea double standards katika kushughulikia kero za watumishi, kwa sababu ukienda wewe unaweza ukapata jibu tofauti na akienda mwingine, kwa sababu hamna sera inayosimamia vitu mbalimbali. Lakini katika uwepo wake sera mbalimbali zikiwemo na zile ambazo zilikuwa zinalenga kuboresha maslahi ya wananchi. Kwa wale walimu wenzangu wanajua workload policy ya teaching na faida zake, zote hizo Fanyiwa kazi na zimeweza kupitishwa kipindi cha Profesa Mjema. Hayo ni machache tu, naona niyaongelee kwa niaba ya wenzangu wa CBE Dodoma. Ilipoanza ile zoezi tuliunda timu, na ile timu ilikuwa ni kuangalia ni jinsi gani tutakavyomwaga Profesa Emmanuel Mjema, lakini ni kitu gani ambacho sisi kama CBE campus ya Dodoma tunaweza tukakifanya. Kwa hiyo mapendekezo ya timu ndio yaliyopelekea hayo yote, na hata zawadi atakayopewa ilikuwa inatokana na